Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Bwana, Kombe la Mapinduzi linaendelea na leo hii mechi ya Yanga dhidi ya KMKM imemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Dickson Ambundo dakika ya 95 ya mchezo baada ya kufunga goli hilo baada ya cross nzuri na yeye kumalizia kwa kichwa safi kabisa ambacho kimepeleka furaha Jangwani. Matokeo hayo yanamfanya msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara ambaye amefungiwa hivi sasa, lakini haimzuii yeye kutoa maoni yake. Ametoa maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, walisubiri kuona kama na sisi tutafungwa ili tuwe na huzuni ya pamoja. Sisi ni Yanga, tofauti ya sisi na wao, sisi hatuishi kwa historia ya kujigamba nje, lakini ndani hatuna kitu. Tuna full squad, wao wana janja janja. Hii ndo Yanga bwana, hatujaja huku kufanya mazingaombwe wala maigizo. Daima mbele, nyuma mwiko. Alhamdulillah, kila kitu kimeenda sawa. Wananchi, hii ndo timu yenu, hii ndo squad yenu, vimbeni wananchi. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara. Una maoni gani juu ya hichi ambacho amekisema Haji Sunday Manara? Una maoni gani juu ya ushindi huu wa Yanga wa dakika 95? Nini ambacho umekiona? Yanga waboreshe wapi? Yanga wamekuwa wazuri wapi? Lakini leo tumemuona Lazarus Kambole pamoja na Yacouba Songne wameingia uwanjani. Tuambie maoni yako juu ya viwango vyao, kama wanaridhisha au bado. Lakini pia usisahau